Na Pemba. Hospitali zimejengwa za kisasa, vifaa vipo, matibabu yameimarika. Na sasa tunakwenda kwenye hospitali za mkoa. Pale Mahonda kunajengwa hospitali ya mkoa, na hapa nimeambiwa kwamba hospitali imejengwa. Amezungumza hapa diwani wenu Bi Fatma Kichinchiri, kasema hapa. Lakini maskuli ya ghorofa kila mahala, mpaka kule jimboni kwangu Donge kuna ghorofa, haijawahi kutokea. Wengine tukisema haya wananuna, lakini huo ndio ukweli. Upande wa maji halikadhalika, kuimarisha makazi, majumba yanajengwa. Uongo kweli? CCM oye! Lakini yanayokuja ni neema zaidi. Madaraja ya juu yataendelea kujengwa katika mji wa Zanzibar, na hayo ndiyo maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile barabara zitajengwa zaidi. Ndani ya ilani hii ya mwaka 2025-30 tuna zaidi ya kilomita 800 zitajengwa. Kwa hiyo hao wanaosema kwamba labda kuna baadhi ya maeneo hayajafikwa, barabara zitafika katika maeneo yote, na watu wajitayarishe. Barabara zinaweza zikenda mpaka kwenye sebule za watu, tutajenga. CCM oye! CCM oye! Sasa hatuna sababu ya kwamba tusimchague Dr. Hussein Ali Mwinyi kukamilisha miradi yake katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini pia mwakilishi wenu Kichinchiri, lakini huyu naye ni handsome boy, alipozungumza hapa kwa dakika 3 nilimuona ni mwongeaji mzuri, ana uwezo mkubwa sana wa kwenda kuwakilisha watu wa Kiembesamaki katika baraza la wawakilishi. Hongereni sana. Lakini madiwani wetu wote, kina Bi Fatma na wenzake, wamejieleza vizuri, wengine ni wazoefu, naamini watawawakilisha vizuri sana. Nataka niseme jambo moja. Leo tunafunga mkutano huu, lakini hatufungi kampeni za jimbo hili. Tunafunga mkutano wa hadhara, lakini sasa kazi kubwa tuliyobakishiwa nayo ni kuhakikisha tunapita nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa. Wale waliokuwa bado wanayumba yumba tuwarudishe kwenye mstari tarehe 29 wakaweke kura kwa CCM, wagombea wote wa CCM. Na kazi hiyo ni yetu sote. Kila mmoja wetu hapa adhamirie kuwakamata watu 20 hadi 30. Tukifanya hivyo tunashinda uchaguzi huu asubuhi mapema kabisa, tutashinda.
Rasmi waliotangulia wameyasema yote. Mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia saa huu kuwa hapa kwenye kikao kilichopendeza cha kufunga kampeni jimbo la Kiembesamaki, na wewe kutukubalia kuwa mgeni rasmi wa kampeni zetu hizi. Tunakushukuru sana, tunajua leo utapata vitu vingi sana. Mambo uliyoyafanya ni makubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa mlizofanya awamu ya 8 ya mambo mazuri ya taifa letu yaliyofanyika. Tupelekee salamu za kumpongeza sana Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa aliyofanya iliyotukuka. Tunamwombea dua inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe subra na mambo makubwa anayotarajia kutufanyia anayosema ni mazuri zaidi.
Jimbo langu la Kiembesamaki, katika hii wadi ambayo tupo leo, tuna changamoto kubwa sana ya skuli, na vijana wetu wamekuwa wanapata tabu sana. Wengi wao wamekuwa wanatoka hapa wanakwenda Dimani, wengi wao wanakwenda Maungani, wengine wanakwenda Kiembesamaki na Chukwani.
Jambo ambalo sio zuri, jambo ambalo linaweza kuwasababishia vijana wetu matatizo mbalimbali humo majiani. Hivyo basi sisi kilio chetu kikubwa ni skuli, na nimekuja hapa na ilani hii ambayo tumekabidhiwa katika mkutano wa mwanzo. Nilipojaribu kuisoma nimeona bado kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais anakuja kuyatekeleza, ikiwemo ujenzi wa maskuli. Basi tunaomba tuchukue nafasi hii, ndugu mgeni rasmi, utuombee sisi wananchi wa jimbo la Chukwani katika wadi yetu ya Shakani tuwe nambari moja. Naomba niwasihi sana tujitahidi kutunza amani ya nchi yetu, kwani amani ndio imetufanya sisi leo hii tuwepo hapa. Bila amani tusingekuwepo hapa. Na tutapomaliza kupiga kura, basi tuondokeni eneo la tukio, turudini nyumbani tukiwa na uhakika wa ushindi, ili matokeo yetu tusikilize tukiwa nyumbani. Hii yote ni kwa sababu tusivunje amani. Chama cha Mapinduzi ni chama cha kupigiwa mfano katika mambo mengi mazuri. Hivyo basi, naomba hususan sisi wananchi wa jimbo la Kiembesamaki tuwe mfano wa kudumisha amani ifikapo tarehe 29. CCM oye!